Waziri wa mambo ya kigeni wa Russia Sergei Lavrov atakuwa nchini Iran leo kwa mazungumzo ya kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na nishati, wakati nchi hizo mbili zikikabiliana na vikwazo vya kiuchumi vya nchi za magharibi. Teherani na Moscow zina hifadhi kubwa za mafuta na gesi, lakini zimebanwa na vikwazo ambavyo vinazuia uwezo wao wa kuuza bidhaa hizo nje ya nchi. Shirika rasmi la habari la Iran, IRNA, limesema Lavrov atakutana kesho Alhamis na waziri wa mambo ya kigeni Hossein Amiri Abdollahian. Russia iliwekewa vikwazo kufuatiwa kuingiza jeshi lake nchini Ukraine Februari mwaka huu, wakati uchumi wa Iran umekuwa ukiathirika chini ya vikwazo vikali vilivyowekwa upya na Marekani mwaka 2018, kufuatia kujiondoa kwa Washington kutoka kwenye makubaliano ya nyuklia kati ya Tehran na madola yenye nguvu zaidi duniani.